Ebana, hivi umeshawahi kukutanisha mabega yako kwa mbele na yakakutana, au umeshawahi kuona mtu akifanya hivyo? Basi dunia ina mengi bana. Mwanamke anayefahamika kwa jina la Danielle Lewis mwenye miaka 33 wa Staffordshire alizaliwa na hali inaitwa Creidoclania Dysplasia, hali hiyo ambayo inaathiri mifupa, meno, hata fuvu kwa ujumla. Iko hivi. Sasa yeye bwana amekuwa na hali tofauti zaidi ya tulivyozoea kwa wengine. Dada huyu anaweza kukutanisha mabega yake kwa mbele, hali ambayo ukifikiria kwa haraka haraka unaweza ukaona kama ni mazingaombwe fulani hivi. Mwanamke huyu anadaiwa kuwa na uwezo wa kufanya hivyo tangu alipokuwa mdogo. Kuna time alikuwa amelala upande upande na kidesign kama mabega yake yakakutana, kitendo ambacho kiliwashangaza wengi na kuona kwamba kitendo hiki si cha kawaida. Hali hiyo pia imeathiri kimo chake, kwani ana kimo cha futi 4 tu, hali inayomsababishia muda mwingine maumivu ya joints katika mikono na miguu. Si unajua tena kila kitu kinabidi kiwe katika hali yake ya wastani. Hali inapozidi ama inapopungua husababisha maumivu fulani ama matokeo fulani ambayo si ya kawaida. Danielle amerithisha hali hii pia kwa watoto wake watatu. Nazungumzia Ruby Angel mwenye miaka 13, Lily Grace mwenye miaka 12 na Maxi Thomas. Hali hiyo ya kukutanisha mabega inawashangaza watu mno, kwani wamekuwa wakifanya kama kapati fulani hivi kenye kitriki cha kukutanisha mabega kama moja ya mchezo ama kitu wakipendacho. Watu wa hali hii ya Creidoclania Dysplasia huwa na mabadiliko katika vinasaba vya RUNXI2, ambavyo kazi kubwa ya vinasaba hivi ni kutoa maagizo ya kutengeneza protini ili kuimarisha mifupa na meno. Sasa inapokumbwa na hali isiyo ya kawaida husababisha kushindwa kufanya hivyo na kupelekea tatizo la Creidoclania Dysplasia. Kuna baadhi ya dalili ambazo huambatana na tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kusikia, ikijumuisha maambukizi ya masikio, matatizo ya kung'oka kwa meno kwa watoto wadogo, pia kusababisha athari ya meno na mifupa kwa watu wazima, ikiwemo pia kuwa na mabega ambayo hayana mteremko ama umbo la kawaida. Ukiachana na maajabu hayo tu, nikupe chakula cha ubongo leo kama ilivyoshauriwa na mtaalamu wa tiba ya viungo Nick Sinfield. Yeye bana anatujuza kuwa mazoea hujenga tabia, yani kwa namna tunavyojiweka kidesign fulani ndivyo tutakavyokuwa na miili yetu itaakti hivyo. Imagine mtoto anazaliwa vizuri akiwa na mifupa yenye afya na mgongo imara, lakini baada tu ya kujiexpose na staili fulani fulani za maisha, basi mifupa yao huathiriwa na kuanza kupata shida mbalimbali. Kukaa kwako kuegemea mbele kwa muda mrefu na kutokaa ipasavyo wakati unafanya kazi zako kwenye kompyuta yako, yani kuna namna hatunyooki, tunajiweka namna fulani kama kibiongo, basi hali hizi zinaweza kutusababishia matatizo kwenye mifupa yetu. Anachoshauri mtaalamu Sinfield ni kufanya mazoezi. Swala kubwa hapa ni kufanya mazoezi, ni kuhakikisha viungo vyetu vinakaa sawa ili kuepuka madhara ambayo yataweza kutukuta kwa muda mrefu endapo tutajikita katika kufanya vitendo kama hivyo ama style kama hizo. Hii itakusaidia pia kukuza mishipa yako na kunyoosha mgongo vizuri pamoja na kuepuka matatizo ya shingo. Sinfield anashauri kufanya mazoezi ya kunyoosha shingo, kushusha viti vyetu kwa saizi ya kati. Amegusia pia kuvaa viatu virefu kwa muda mrefu pamoja na kuwa na uzito kupitiliza chini ya tumbo kunaweza kusababisha mkao ujulikanao kama Donald Duck. Hivyo Sinfield anasisitiza zaidi mazoezi ili kujiweka sawa. Mchongo ni kujiweka sawa hasa katika msimu huu wa Fiesta, kwani vibe linahitaji afya njema. Mimi naitwa Lilian Mhando. For more updates endelea kuwa macho na peji zetu.